Rudini basi nyuma kidogo. Sasa hivi
Nyuma jamani, joto.
jamani, ndugu zangu, tumekuja kumsindikiza dada yetu, tumekuja kuwahani wafiwa,
Switch ni mic.
lakini tumekuja kushiriki katika msiba mzito, wengine dada yetu, wengine rafiki yetu. Tumempoteza mmoja wa watangazaji mahiri wa kizazi hiki cha kuanzia miaka 2000. Sikupata taarifa ya kuumwa kwake, lakini jana, nadhani jana usiku jioni, nimekaa nyumbani kwangu, mke wangu ambao wao ni mabingwa wa mitandao akanifuata akaniambia kuna msiba. Kamuuliza wa nani, akaniambia wa Dida. Kama ilivyo desturi, nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na usiku ule tukafanya utaratibu, mimi na wife tukaja kwa fariji wafiwa, na leo tuko hapa na kwa taratibu zetu Waislamu, tutaongozana na ndugu yangu hapa, tutakwenda msikitini kumswalia na baadaye kwenda kumlaza kwenye makaburi ya Kisutu. Ombi langu kwenu wafiwa, wafanyakazi wenzie Wasafi na jamaa wote, tuendelee kumwombea na tuwe na subira katika kipindi hiki kigumu, na sisi tujifunze kwamba maisha haya ni fumbo, hatujui kesho yetu, hatujui sisi tutatangulia lini. Tuishi kwa furaha sana duniani, tuepuke sana magomvi baina yetu, tupendane na tunapokoseana haraka tusameheane, sababu si vizuri unafariki unakufa alafu wenzio huku. Kwa hiyo Dida Mungu amemjalia yeye hakupata hiyo changamoto, lakini sisi tuliobaki hai tuitumie nafasi hii kurekebisha pale tunapokosea, na tusione aibu kusema sore kwa unamkosea. Tuishi kwa furaha sana, tupendane. Lakini mwisho kabisa ni washukuru wanahabari wote kwa kazi kubwa mliofanya ya kuhabarisha Watanzania juu ya msiba huu mzito. Mmefanya kazi, bila nyinyi hata taarifa ya kuzikwa kwake muda gani isingepatikana. Kwa hiyo naendelea kuwashukuru vyombo vya habari vyote kwa kazi kubwa, lakini mwisho nimpe salamu za pole ndugu yangu Nasib ambaye yuko nje ya nchi. Aliomba sana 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 hata kuahirisha tuzike Jumatatu, lakini nafahamu sisi Waislamu taratibu zetu huwa haziruhusu. Kwa hiyo amekosa kumzika mfanyakazi wake, amekosa kumzika rafiki yake, ndugu yake, lakini na taarifa kwamba kesho katika kisomo cha tatu atakuwepo na atashirikiana na sisi. Asanteni sana waandishi, Mungu awabariki sana na Mungu amrahamu dada yetu Dida. Asanteni, amin.
Labda kabla hujaondoka Haji Sunday Manara Bugatti, labda utuambie kwa kifupi tu kile ambacho ulikuwa ukijua kutokana kwa mtangazaji huyu ambaye ametangulia mbele ya haki. Labda sisi hatufahamu kitu, kwa sababu wewe ni mkongwe, unaweza kusema chochote hapa.
Dida nilianza kumsikia wakati kulikuwa na michezo fulani ya kuigiza, sikumbuki, ilikuwa maarufu inarushwa kwenye TV, ndio nilipoanza kumjua. Siku moja miaka hiyo mimi niko CCM, niliwaita waandishi niliwaita waigizaji. Nilikuwa na project nafanya ya Chama cha Mapinduzi, naye alikuwa miongoni mwao. Nilitaka support ya wasanii, hakuwa bado mtangazaji. Hiyo ilikuwa nikwambia ni 2006 2005. Kwa hiyo kutoka pale tukaanza kutengeneza bond, baadaye mwenzangu akaingia katika utangazaji, na hapo pia mimi nilikuwa mtangazaji akiwa Times, mimi nikiwa Radio Uhuru. Kwa hiyo tumefahamiana kwa muda mrefu, namfahamu kama mtu ambaye alikuwa ananimudu. Interview nyingine alizokuwa akifanya na mimi, nyie wote mashahidi, alikuwa mtu maswali hayo hawezi kuniuliza, lakini Dida alikuwa ananiuliza na ananiambia wewe ni content yangu. Kwa hiyo kwangu nimemfahamu kwa miaka mingi na nimepoteza rafiki, nimepoteza mtu ambaye Sikumbuki kama ameshawahi kukaa kwenye redio akanisema vibaya hata mara moja. Always anazungumza mimi vitu positive, anazungumza juu yangu vitu vya maana na ananipenda.
Unalikumbuka hata swali moja ambayo alishawahi kukuuliza ambalo mtangazaji mwingine hawezi kukuuliza na hakuwahi kupata nafasi hiyo, lakini Dida alipata?
Aliniuliza, umeachana na mkeo? Mara ya mwisho interview yetu, nasikia umeachana na mkeo, mkeo kafuta Instagram picha zenu, kakuunfollow. Swali lile si rahisi kwa sababu lilikuwa ni jambo tu, na baadaye akanipigia akanambia, bwana, unajua mimi nilikuwa natafuta content, wewe content yangu, sasa na wewe nivumilie. Basi nikamvumilia na ni maswali mengi tu. Dida alikuwa ananiuliza kitu chochote kile, alikuwa hana uoga, alikuwa jasiri kusema kweli.
Brother Haji, kwenye andiko lako umeandika kwamba katika kukuita Dida hajawahi kukuita jina lako, alikuwa anaanza na neno kaka.
Labda kwa
Hii ina tafsiri kwamba kuna baadhi ya watu wengine huwa unahisi kama kuna namna wanapunguza heshima kwako, lakini kwake ilikuwepo siku zote.
Hapana, mimi naona kwa maana ya watangazaji 99% wananiheshimu kwa sababu mimi ni mkongwe katika eneo la utangazaji. Nimeanza kutangaza mwaka 2001. Sasa nazungumzia 23 years nikiwa mvulana mdogo kabisa. Nimekaa kwenye industry hii kwa miaka mingi. Hao kina Dida wote wamenikuta katika eneo hilo. Kwa hiyo na wengi waliopo huwezi kusema eti hawaniheshimu. Inawezekana wengine kuita Haji pia anaona ndio heshima zaidi kuliko kuita kaka, kwa sababu anatengeneza. Unajua wakati mwingine kumta mtu jina lake binafsi ni kuonyesha ukaribu. Mimi nafurahia zaidi nikiitwa Haji pengine kuliko hata Bugatti, ingawa hili ni trademark yangu, kwa sababu linaonyesha jina langu halisia nilopewa na wazazi wangu. Kwa hiyo Dida yeye tofauti yake ni kwamba aliamua kuanza kutumia neno kaka. Angalia interview zangu zote na yeye, tumefanya interview hazipungui 30 40 toka amejiunga Wasafi. Hizo za Wasafi hakuna mahali amewahi kunitamkia Haji. Always akitamka kaka Haji. Na mimi ni mkubwa kwake kwa miaka michache, lakini mkubwa kwake.
Brother Haji, chochote ambacho utakikumbuka kuhusu Dida apart from hayo yote uliyoyazungumza mazuri?
Mcheshi anaijua kazi yake. Mcheshi anaijua kazi yake. Mara ya mwisho tulifanya kulikuwa na birthday ya dada yangu, ilikuwa wapi ile? Tumefanya kama mwaka mmoja miaka miwili iliyo Esma, nadhani kama mwaka mmoja. Yeye alikuwa MC pale siku ile. Yaani namna style yake ya MC ya super kusema kweli. Alikuwa anaweza hii kazi ya utangazaji, amezaliwa kwa mtangazaji. Unajua kuna wengine wako katika utangazaji ni kwa sababu by the way imetokea dharura unaenda kupambana. Lakini Dida amezaliwa ili awe mtangazaji, anaijua taaluma na yuko sharp katika kutafuta story, yuko sharp. Siku moja alinijia nyumbani kwangu saa 4 usiku, nilikuwa niko Masaki, akaambia, dada, kaka, nina kitu naomba tuongee, lakini hichi kitu kina hiki na hiki na hiki na hiki, kisikukwaze, kesho nitakupigia. Yaani alinifuata nyumbani na kweli saa 5 saa 6 kabla kipindi akanipigia, tukarekodi. Kwa hiyo kwangu nimempoteza rafiki, nimempoteza, na alikuwa akitupenda sisi, familia yetu alikuwa akitupenda sana, anatuzungumza positive. Kabla ndoa yetu alizungumza mengi mazuri kuhusu, alikuja kwenye sherehe yetu akashiriki kikamilifu. Kwa hiyo unaona namna ambavyo pain niliyoipata. Asante.
Kaka Haji, kwa paa ulionayo, kwa kuwa ni mume wa Zailisa, labda ungemruhusu Zailisa akazungumza kitu kimoja kwa ajili ya
Hapana, mwanamke kwenye misiba hii si vizuri kutoa neno, au sio?
Pengine Haji, kwa kumalizia, ni pigo kiasi gani katika tasnia ya uandishi wa habari?
Hayo ndo nimeshazungumza, nimesema kwamba asanteni jamani.